Ni yetu sote.
Nilichoitiwa, nimefunguliwa kesi ya uchochezi. Mengine nadhani nimetoa maelezo ya kutosha hapo kuhusiana na wimbo wangu wa AMKENI. Kwa walikuwa wanahitaji maelezo yangu pia ili ujue process zingine zinaendeleaje. So nimekuja nimetoa maelezo. Nimedhaminiwa. Kuna wakati mambo yakienda sawa utaimba nini? Utakuwa huna cha kuimba, lakini ukiona unaimba kitu na kila mwananchi anasema umetugusa, umetusemea, wewe ni sehemu yetu, basi ujue kuna tatizo. Na nadhani hawa ambao tunawaambia wanatakiwa ku take positive, wanatakiwa kupokea positive ili isiwe shida, isionekane bado kuna tatizo la ule uhuru wa kuexpress hisia zako, kuzungumza matatizo ya watu. Mimi nimeamua kuwa msaada kwa Watanzania, nimeamua kuwa msaada kwa viongozi juu ya wapiga kura wao, changamoto wanazopitia mimi naziweka kwenye muziki wangu. So ili isiwe shida, wanatakiwa kupokea very positive ili visitokee hivi vinavyotokea. Bahati mbaya ni kwamba hatupendi kusikia ukweli. Na kwa sababu wachache tuko tayari kupambana na hilo, kwa sababu tunasimama kwenye haki na Mungu anakuaga upande wetu, tutaendelea kupambana.
Wanaosema natumika.
Mimi natumika na nani? Wanaotumika wanatumika na watu wenye mamlaka, watatumika na mtu ambaye na yeye ni mtu ambaye hana nguvu yoyote kama wewe. Wanatumika na nani? Mi nguvu yangu, walinzi wangu ni wananchi. Wakisema kitu kuhusu mimi ndio ulinzi wangu, ndio nguvu yangu. Sina mtu yoyote ninayemtegemea kwa sababu mimi sina chama. Na always nawaambiaga, mkiniita polisi, mkiniita BASATA, tukae tuongee, yani wajue kwamba wanaongea na msanii, sio mwanasiasa. Wajue wanaongea na rais wa watu huko mtaani ambao ni sauti yao. Umenielewa? Mimi sio mwanasiasa, sina chama chochote, sina kadi ya chama chochote. Nishawahi kusikia kuna msanii mwenzangu anasema sijui nini na nini na nini. No, sio kweli. Na mimi nimeamua kukaa upande wa wananchi. Umenielewa? Kupitia nyimbo zangu, kupitia mziki wangu. Hiki ninachokipitia ni changamoto ambazo mimi nazipokea na nina imani kuna siku tutakaa tutapiga nne.
Na hii haikuathiri moja kwa moja kiuchumi, marafiki, watu kukataa wasanii wenzako?
Mimi sikufanya kwa bahati mbaya, huwa sifanyi kwa bahati mbaya. So hiki ninachokifanya najua ni nini nafanya, alafu sipendi kutegemea support ya mtu au fulani atanisaidieje kwenye hili, fulani anaweza akanikimbia. Mimi kwangu hilo halipo, naaminigi katika mimi kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Hicho ndio ninachoamini.
Leo ulisema kwamba hauta stop, yani bado utaendelea kuwatetea wananchi, which is really good. Natamani kujua how far is it gonna be? Like utaendelea mpaka demokrasia ipatikane?
Mpaka siku tutakapokuwa na usawa ambapo tutaona kabisa saizi hata ukiimba kuhusu ajira, ukiimba kuhusu labda viwanda sijui nini, wizi serikalini, utaonekana wewe una matatizo ya akili. Huo ndio utakuwa wakati wa mimi kubadilisha design ya kufanya kitu kingine. Lakini kwenye hili kwa sababu bado tuna mkanganyiko, watu wanapitia wakati mgumu,
Wanyama TV ni yetu sote.